عظمت صفات كماله وتقدست أسماؤه عن أن تكون سمية. أعد الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان سيدا شريفا قرشيا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ما دام يهمي الماطر سريا، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تلاهم بالهدى زكيا. قال الله تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. إن لله عبادا فطنا، إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. إخوة الإيمان والإسلام, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi jalla fi ulah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na akatujalia na akatuafikia tukaweza tukajumuika katika baitun min buyuti, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Ijtama'na fi baitillah liadai amri min awamirillah, tumekusanyika katika nyumba ya Allah kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu, siku kama hii ya Jumaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jamaana fi hadha almakan an yajma'ana fi alfirdaus al'a innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, kama alivyotukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa kutekeleza amri yake. Hali kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama tukiwa mbele yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atukusanye katika al-Firdaus al-A'la innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kama alivyotuweza kutukusanya hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo vile vile kutukusanya katika fil Firdaus al-A'la. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu janna, fasalul firdaus, muombeni jannatul firdaus, fa innaha a'la manzilatin fil janna, kwa sababu ndiyo daraja ya juu kutokamana na daraja za peponi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahumul jannatul firdausi nuzula, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya amalu saliha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah asema kanat lahum, imekuwa kwa wao ama imelazimu kwa wao pepo ya Firdausi kuwa ni mashukio yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
Wale ambao kwamba umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'atullah maqrunatun bi ta'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshikanishwa pamoja na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taa ya Mwenyezi Mungu imefunganishwa na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi kuna vitu vingi. Al-iman, utaona iman imefungamanishwa, al-imanu billahi imefunganishwa na al-imanu birrasuli sallallahu alaihi wasallam. Alladhina amanu billahi wa rusulihi. Ulaika alladhina, utaona katika innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Vile vile ta'atullah imefunganishwa na ta'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti'i llaha war rasula. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Vile vile hubbullah imefunganishwa vile vile wa makrunu bihubbi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamefunganishwa na mapenzi Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona katika ile aya ambayo kwamba qul in kana abaukum wa abnaukum, ikifika mwisho ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli. Hali kadhalika, yani hubbullah lazima iwe imeshikana na hubbu nabii sallallahu alaihi wasallam. Mawdu'una fi hadhihi aljumaa, maudhui yetu katika jumaa kama hii, wa fi hadha alyawm almubaraka wa fi hadhihi ad-daqa'iq alma'duda, katika haya masaa machache tutazungumzia juu ya ibadur rahman, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au bil khassa ibadur rahman. Man hum ibadullah? Ibadullah ni kina nani? Ulama anatuambia ukitaka kupata mafhumu ya ibadullah, istilahi imegawanyika mara mbili. Kuna ibadu al-ubudiyatu al-amma wal-ubudiyatu al-khassa. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote, si sote, barruhum wafajiruhum, muslimun wa kafir, sote ni ibadullah, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ibada bi maana al-khalqi, kwamba sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay tashmulu jamii al-makhluqati fi samawati wal ardi, mu'minuhum wa kafiruhum, barruhum wa fajiruhum, idhil jami'u khadi'una liqada'i Allahi ta'ala wa qadarihi wa mulkihi. Kwa maana hiyo kwamba tukiifasiri yani ibad kwa maana makhluqati llahi, wataingia viumbe wa mbinguni na viumbe wa ardhini, wale wa ardhini ambao ni waumini, wasiokuwa waumini, wema na waovu, wote ni ibad mutadhallilina. Maana yake ibada bi maana tadhalluli, kwamba wote ni wenye kutadhalluli juu ya awamiri na qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali kadhalika na ufalme wako chini juu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sote ni waja wa Mwenyezi Mungu umuman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abada. Kwa hivyo katika mafhumu ayati alqur'aniyya ziko ayati ambazo kwamba zinaeleza mafhumu ya ibada kwamba ni atadhalluli, kwamba sote tunanyenyekea juu ya awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikija ibad bimaana alkhas, yani ibada alubudiyatu alkhassa, alubudiyya bimaana at-ta'ati wal-iman, ikija ubudiyatu at-ta'a, yani ikija yule ubudiyya tumeifasiri mara kwanza bimaana al-abd, bimaana al-khalq, kwamba sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutadhallilina biawamirihi fi awamirihi, yani sisi tuko chini ya awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko chini ya qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko chini ya qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukija bimaana al-khassa, al-ubudiyatu al-khassa, ubudiyatu at-ta'ati wal-iman, katika kule kuabudu. Sasa hapa si katika khalqia, ni katika ubudiyya bimaana al-ibada. Kwa hivyo ni ubudiyatu at-ta'ati wal-iman, ubudiyya wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutii maamrisho yake na hali kadhalika kutii taa yake, na hali kadhalika katika al-imanu bihi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya al-ubudiyatu al-ikhtiyariyatu al-qa'ima ala al-imani wal-imtithali li awamiri Llahi Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo itakuwa ni ubudiyya haswa ambayo kwamba al-ikhtiyariya ya mtu mwenyewe kujichagulia. Na ikhtiyari hii iko mara mbili. Kuna ikhtiyari ya wewe Kujichagulia kwamba bwana, mimi njia yangu ni hii njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika katika manzilatul ubudiyya ni kwamba Mwenyezi Mungu akukubali katika ile twaa, akukubali katika kule kutekeleza maamrisho yake na kukatazika makatazo yake, mpaka uingie katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya sifatu tashrifi wat-ta'dhimi wat-takrimi lilmu'minina wal-anbiya'i was-salihina. Sasa hii ni daraja haswa, ni manzila haswa, ni sharaf haswa ambapo kwamba kwa kupitia imani, kwa kupitia taa, kwa kupitia imtithalul awamiri wa tinabu nawahi, mtu anafika katika hii manzila na katika daraja. Kwa hivyo hii ni manzila tashrif ama ni sifa tashrif, ni sifa ya utukufu wa ta'dhim wal karam, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifatun ni sifa ambayo kwamba yukrimu biha ibadahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu waja wake, minal mu'minina khasatan, kwa waumini peke yake, wal anbiyai, na manabii, wasalihina, na watu wema. Sasa hii ndio taarifu basit ambayo kwamba inaelezea masala ya Ibadur Rahman ama Ibadullah. Na ndio yule mmoja akasema, wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Wa mimma zadani sharafan watihan, kitu kilichonizidisha mimi utukufu, watihan na fakhri, wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya, nimekurubia kwa miguu yangu hii, kwa nyayo zangu hizi, ata'u thuriya, nijione kwamba mimi nakanyaga mbingu ama niko katika nyota ya Thuriya. Dukhulika tahta qawlika ya ibadi, ni kule mimi kuingia katika neno la Mwenyezi Mungu akisema ya ibadi, ya ibadi. Mwenyezi Mungu akiita qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Asema Mwenyezi Mungu akiita ya ibadi, basi mimi naingia katika wale waja wangu, wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ibadihi al-khassa, waja wa Mwenyezi Mungu khasa ambao kwamba amewaita. Mwenyezi Mungu akitaja kama wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa zile aya za ibad katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hao ndio ibadullah ambao wametajwa katika Qur'an. Sasa ibad ubudiyya hii ndio ubudiyatul khassa ambao kwamba ndio sulbu maudhu'ina al-yawm. Ndio utaona ubudiyya hii Mwenyezi Mungu ameisifu katika Qur'ani, amewasifu nao mitume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na masala tena masaili makubwa makubwa, ndio utaona Mwenyezi Mungu ataja hii kalimatu ya ibad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Mwenyezi Mungu alipotaja kisa cha Isra na Mi'raj, kisa kikubwa adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusema asra bi nabiyihi wala asra bi rasulihi, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mufassirun hususan Ibn Abbas na wengine wanasema ukiona kalima tabaraka, ukiona subhana katika Al-Qur'an Al-Karim, imma ma qablahu au ma ba'dahu amrun adhim, kabla yake ama baada yake kuna jambo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza khalqul insan, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu marhala kadhaa, kutoka kwa nutfa thumma min alaqa thumma kadhaa, kisha akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja mas'alatul maut, mas'ala ya maut, ndio akasema tabarakalladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na katika suratul Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kueleza masala ya Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alitakasa nafsi yake, akasema subhana alladhi, ametakasika yule ambaye kwamba asra bi'abdihi, Ambaye kwamba ameenda au amempeleka, asra bihi, amempeleka, na asra biabdihi, amempeleka mja wake, laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Na hapa imetumika kalima asra. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni yani ni kwenda usiku kama wanavyojua ahlul lugha. Kuna vitu vingi katika kwenda, yani dhahaba ameenda, yani utaka kalima za ameenda tu katika Kiarabu utaziona ni nyingi, lakini kila moja inatumika pahali pake. Sasa asra au sara inatumika yani almashi au aldhihab au kwenda katika hali ya usiku. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema asra biabdihi laylan, na hakutaja al-layl, ametaja laylan, maana yake ni qit'atun, ni sehemu fulani katika laili, wala si usiku mzima. Sasa hapa alipomtaja Mtume swalla salama alimtaja bismi al-abdi, asra biabdihi, ameenda amempeleka mja wake. Mahalu shahidi ni hapa, asra biabdihi. Utaona katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuitaja Qur'ani, kwanza akatumia tabarak katika suratul Furqan, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi kalima kama tabaraka hizi hazisarifiki, si mushtaqati, ni kalima jamid, kalimatun jamida, ni ismu fi'lul madhi, yani ni ismu ambayo kwamba ni jamid, haiwezi kwenda katika mudhari wala kurudi katika amri wala kurudi katika hali yote nyingine, wala haina masdar. Tabaraka ni vile vile ametukuka, na kalima hii haitumiki kwa mtu mwingine yote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana, tabaraka, hizi ni asma'u taqdis wa tanzih, hazitumiki isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Nazzala al-furqana, ametakasika, ametukuka yule ambaye kwamba tanazzala al-furqana ameteremsha Qur'ani ala abdihi, kwa mja wake. Mwenyezi Mungu angalia ametaja abdi. Utaona katika aya nyingine, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Utaona katika suratul Iqra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema araita alladhi yanha abdan idha salla. Hapa abdan ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumetaja mawadhi tatu, mawadhi alqur'ania tatu ambazo kwamba abdi inakuja bimaana ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu hamsifu kwa rasul wala kumsifu kwa nabii wala kumsifu kwa jina lingine, bali amemsifu kwa ubudia, kwa sababu hii ni ubudia ambayo kwamba ni hasa. Na tukasema ubudia hii ni ubudia ambayo kwamba ina sharafu ndani yake kama sura tutakavyoeleza. Kwa hivyo maqamu al-ubudiyya lillahi jalla wa ala huwa ashrafu al-maqamati allati imtadaha Allahu biha anbiya'ahu. Ni maqam, ni memo, ni daraja ambazo kwamba Mwenyezi ni kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ikhtara, amezichagua manzilatul ubudiyya kuwasifu nao mitume wake kama sura tulivyotaja. Hali kadhalika vile vile kuwasifu mawali wake. Weangalia manzila hii ni ambayo kwamba mara kwa mara katika swala tuitaja katika ile jalsa ya tahiyatu ile. Utaona tutasema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah kwa alfadhi tofauti tofauti, kwa sababu zote ni hadithi sahihi ambazo kama zimepokelewa. Kuna tahiyatu lillahi, kuna tahiyatu mubarakatu, salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Hizi tahiyatu zimegawanyika. Kuna qismu ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afwan kidogo, hali ya siha si nzuri. Kuna qismu ambazo zimegawanyika. Ukisema attahiyatu maana yake ni attahiyya, attahiyatu ni maamkuzi ama ni salamu njema, almubarakatu zilobarikiwa, as-salawatu na rehma, yani as-salawat na swala, at-tayyibatu zilizokuwa mzuri, lillahi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni qismu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile assalamu alayka, sasa hii ni qismu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nabiyyu, ewe mtume Mwenyezi Mungu, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatu, na baraka zake. Assalamu alaina, sasa ile sasa inaanza kuingia kwa mitume vile vile na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini. Assalamu alaina wa ala ibadillahi, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu as-salihina, waliokuwa wema. Sasa wewe ukitaka kuingia katika hii kundi la dua hii ya waumini Ambayo kwamba inasomwa kila mumin katika swala yake, swala ya faradhi ama swala ya sunna, na haisihi swala isipokuwa katika zile akwali ambazo kwamba lazima zisemwe katika swala. Moja ni takbiratul ihram, ya pili ni suratul Fatiha katika zile ambazo kwamba ni rukni. Kuna wajibati, lakini zile ambazo kwamba ni rukni ni takbiratul ihram katika ile alfadhi. Ya pili ni nini? Ni suratul Fatiha. Na hali kadhalika ya tatu ni nini? Ni hizi tahiyat. Na ingine ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na ingine ni at-taslimatul ula. Sasa Mwenyezi Mungu ya hii katika sala ibadu, kuombea dua ibadullahi salihina ni katika alfadhul wujub, ni katika matemshi ambayo kwamba ni ya wajibu katika nini? Katika swala. Ili upate dua hii mpaka uingie katika dhimni, katika miongoni mwa ibadullahi as-salihina. Kwa hivyo tukasema hapa ni sharafu na ni manzila na ni makana ambayo kwamba ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imtadaha Allahu biha anbiyaahu wa awliyaahu, amewasifu nayo yani waja wake mitume pamoja na mawalio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhafahumullahu ila ismihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia idhafa, amewategemeza ibad katika jina lake, imma majina mawili, imma ni ibadullahi au ibadu arrahman. Kama pale tumeona imetegemezwa subhana alladhi asra bi'abdihi, ile dhamiri ya ha inaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi wa annahu lamma qama abdullah. Mtume sallama ametegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni idafatu tashrifi wa ta'dhim. Hii ni idhafa, ni kutegemezwa kitu kitegemezwa. Na ndio ulama wanasema idhafa haina alifu na lamu, kwa sababu inategemea maudhifa ilehi, kile ambacho kwamba tashrifi yake na taadhimi yake au daraja yake itategemea kile kilichotegemezwa. Wewe ukisema ana ibnu fulan, mimi ni mtoto wa fulani, sasa wewe utakuwa huna daraja yote, daraja itakuwa ni ule ambao kwamba umetegemezwa kwako yeye. Na ndio ulama wanasema kafa imetosha lilmasjidi, kwa misikiti, kwamba misikiti ina sharaf na taadhim na ukubwa, kwamba imetegemezwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwamba ni Baitullah, masjidun Baitullah. Yani msikiti ni nyumba ya nani? Ya Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama abdullah. Hapa imetegemezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdi imetegemezwa na Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya tuliyotanguliza akasema qul liibadiya, ile ya hapa ni dhamiri ambayo kwamba imetegemezwa kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul lugha haya ni mambo ambayo kwamba wanayafahamu na yako wazi kabisa. Qul liibadi, ile ya ile ndio litashrifi wa ta'dhim. Sasa utaona hapa idhafa ni pali mbili, ima ni ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ibadur Rahman, waja wa Ar-Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipoambiwa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahmanu anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akasema Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Huyo ndiye Ar-Rahman. Wale walipoambiwa sujudu lirrahman wasema mara mnatuletea Allah, mara mnatuletea Ar-Rahman. Wama Ar-Rahman, hu Rahman ni Mungu mwingine? La, Ar-Rahman ni yule yule Allah, lakini kwa sifa za rahma. Ndio ufasiri wengine wanasema Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu hapa duniani na kesho akhira. Ar-Rahim ni mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira. Ama zote ni sifa ambazo kwamba ni sifa za mubalagha juu ya rehma na usikitiko la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada hapa ukitegemezwa ni idhafatun ila Allahi na vile vile idhafatun ila Ar-Rahman. Kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni idhafatu tashrifi wa ta'dhimi wa ta'aliyatu limaqamihi, maqamihim, na kuwa sehemu yao ni kubwa zaidi, kama jaa kama fi surati khawatimi kama fi khawatimi surati al-Furqan, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowataja katika mwisho wa ayati zilio katika suratul Furqan ambapo kwamba haya labda itakuwa ndio itakuwa maudhui yetu kwamba sifatu ibadi rahman, sifa za waja wa Ar-Rahman wa Mwenyezi Mungu, au sifatu ibadillah, Sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shairi tuliyotanguliza hizi tumefanya talkhisi katika Qur'ani Karim, tukapata zile asifatu thamania, sifa nane ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha nao waja wake ambao kwamba ni ibadu arrahman. Lile shairi tuliyotanguliza liko katika Riyadhu Salihin, katika mukaddima wa Riyadhu Salihin, katika vitabu vingine. Mwenyezi mmoja katika mashairi asema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao kwamba wenye akili. Talaqu dunya, wameipa nyongo dunia ama wameitaliki dunia, wameiacha dunia. Wakhafu alfitana, na wakaogopea fitna za dunia. Nadharu fiha, waliangalia katika dunia. Falamma alimu, walipojua, annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia laysat lihayyin watana, si sehemu ambayo kwamba ya kuishi kwa mtu ambaye kwamba uko hai. Mtu uko hai katika dunia hawezi kupanga kwamba hapa ndiyo maisha yake. Wale ibadan futana nadharu fiha, waliangalia katika dunia wakaona annaha laysat lihayyin. Ile shairi anasema wama hiya illa katariqi ila alwatan, haikuwa dunia isipokuwa ni njia ya kwenda maskani, ya kwenda maskani. Na Mtume sallam asema dunia daru liman la dara la, dunia ni nyumba kwa yule ambaye kwamba hana nyumba ya akhira. Yule ambaye kwamba hana nyumba ya akhira atafanya bidii, ataona yeye hapa hapa. Mtume sallam asema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni nyumba ni sijni, ni kama jela kwa mtu ambaye kwamba mu'min. Mu'min maana yake yeye lazima atekeleze, anaenda kwa oda, kwa amri, lazima avae nguo sampuli fulani, lazima hili afanye, kama aliyofungwa katika awamiri za Mwenyezi. Kwa hivyo ni jela kwake yeye kulingana na zile awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulingana na awamiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali kadhalika wa jannatul kafiri, na ni pepo ya mtu aliyokafiri, kwa sababu yaumul qiyama itakuwa hatuna awamiri, hakuna awamiri tena. So yaumul qiyama itakuwa sisi sasa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya. Sasa ni kuponda tu, ni kula tu, ni starehe ambazo kwamba si zenye kukatika. Aminin udkhuluha bisalamin aminin. Sasa itakuwa zile awamiri tumeziacha hapa, wakati wao sasa watakuwa wanafuata awamiri. Ndio mwe tukisoma juzi katika zile mushkilul ayati alqur'ania, kuna ayati zinasema kwamba wale wa mujrimuna mushrikuna wataulizwa waqifuhum innahum mas'ulun. Kisha kuna aya zingine zina kuonyesha kama adamu suali kwamba hawatoulizwa. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa, wanasema yaumul qiyama kuna marahil, kuna stage nyingi katika. Sasa kuna stage nyingine wataulizwa ala jihati tawbihi, wataulizwa kwa kukejeliwa. Kuna sehemu zingine nao qala khsa'u fiha wala tukallimun, watafika pahali watafungwa mdomo, watakuwa hakuna masala tena hapo. Sasa ni pepo kwa pepo yao ni hapa hapa duniani, watajenga, watadhulumu, watafanya kadhaa, lakini hali kadhalika kule wataingia katika adhabu, waliyadhu billahi taala min dhalik. Sasa talaqu dunya wa khafu alfitana, wale watu wema talaqu dunya, wameitaliki dunia, wa khafu alfitana, na wakaogopa fitna za kidunia. Nadharu fiha, waliangalia dunia biaini nadhari wal i'tibar, kwa jicho la kuangalia na kufikiria na mazingatio. Falamma alimu, walipojua, annaha laysat lihayin watana, kwamba hii dunia laysat lihayin watana, hii si pahali ya mtu kuishi. Wama hadhihi dunya bidari iqamati, hii haikuwa dunia kwamba bidari iqamati, nyumba ya watu kuishi. Wama hiya illa katariqi ila alwatan, isipokuwa hii ni njia ambayo kwamba sisi tunapita kuenda kwenye maskani yetu ambayo kwamba ni akhira. Falamma alimu annaha laysat lihayin watana ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia ni kama bahari ambapo kwamba bahari yenyewe lujjatan, iko na mawimbi makubwa makali. Sisi ni watu wa baharini, tumezaliwa visiwani huko. Bahari ile ikichafuka ina mlio, ina mngurumo. Bahari ikichafuka watu wanaambiana pale mjini hakuna kutoka, na mtu akitoka anahatarisha maisha yake. Ile bahari nyinyi mnaita blue, sio? Blue economy. Ile bahari kisha ibadilika inakuwa black ile. Inakuwa kuna wakati mawimbi yanabadilika, inakuwa inabadilika upepo na mawimbi na zile tunaita zile yani bahari inageuka kabisa mpaka bahari inatoa sauti na nguruma. Sasa ile walijalia jaaluha lujjatan, Wakajalia kwamba ni bahari ama kwamba ina mawimbi makubwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia kwamba salihal a'mali, amali mzuri, imani na amalu salih, ikhwatal iman wal islam. Wacha tuambiane ukweli, hizi mbio za kidunia, mara hapa mara kule mara kadhaa, hizi zitaisha, ikhwatal iman wal islam. Kwani sisi katika maisha ya nyuma iliyopita, miaka 10, miaka 20, miaka 30 ambayo tumeishi, miaka 40, tumeona wangapi wao ambao kwamba walikuwa na nguvu, walikuwa na pesa, walikuwa na majivuno, lakini wako wapi? Mfano tunaambiwa miaka 100, kila miaka 100 ulimwengu unafanya tajdid. Kila miaka 100 ulimwengu wenyewe unabadilisha watu. Aina Qarun wa aina Haman wa aina kadha, wako wapi wale? Wako wapi? Aina Nuhun wa aina Ibrahimu, aina Lutun wa aina Ismailu. Kuna aya, kuna kasida inauliza wako wapi wale wazuri na waovu wote wako wapi? Na sisi kama ni wazuri tutaondoka, na kama ni waovu vile vile tutaondoka. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Leo ingekuwa dunia tadumu li ahliha, inabakisha watu wake. Kuna mtu ambaye kwamba ana muhimu wa kubakia katika dunia, hakuna mtu muhimu zaidi. Lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ingekuwa mwenye kubakia ana haki ya kubakia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine. Kwa sababu nini? Kwa sababu wao hawa la yaasuna Allah ma amarahum, wao katika tablighi risala, wao katika awamir, wana umuhimu mkubwa katika dunia. Lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ingekuwa abakishwe Mtume salama, lakinaha tafna, lakini dunia inaisha na inamalizika. Watafna naimuha, na naima zake vile vile zinamalizika. Watabqa dhunubu, na madhambi ndio yanabakia. Watabqa dhunubu, watabqa dhunubu wal maasi, watabqa dhunubu kama hiya, walakinaha tafna wa tafna naimuha watabqa alkhataya wadhunubu kama hiya, maovu na madhambi ndio atakayokwenda kuhesabiwa, yale yatabaki. Kwa hivyo jaaluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Kwa hivyo hizi amali ambazo kwamba tutazitaja katika kwa wakati wa haraka haraka katika zile awsafu ibadi rahman au muwasafatu ibadi rahman, sifa ambazo kwamba waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu mpaka kuwatambua, yani hawa wamepewa shahada tazkia. Sisi tunao tukisoma kule tunapewa shahada tazkia, lakini ile ni tazkia ya huna wa hunaka, tazkia ya hapa na hapa, sio fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musizitakase nafsi zenu baina nyinyi kwa nyinyi, huwa a'lamu biman ittaqa. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwamba nani na kwa tazkia ile ni kwamba wewe labda mimi namjua Ustadh Ramadhani, lakini simjui kote, namjua tu arifu madkhalahu wa makhrajahu, namjua akiingia msikitini na akitoka basi. Sasa nitampatia tazkia kwamba namjua Ustadh Ramadhani, ama nampatia mwanafunzi wangu tazkia, lakini ile na si tazkia kwamba kila kitu. Tazkia ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu Ibadur Rahman kwamba bisakinati walwaqari wattawadhu. Ukitaka kujua na hii Ibadur Rahman, wakati nimefanya bahthi naona Ibadur Rahman na Auliyaullah zinafanana katika uswafu. Sifa ya ibada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Auliyaullah, wale marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, utaona ausafu zao zinakurubia. Hata hizi aya zina mudakhala, hizi aya vile vile zinaingiana katika baina Ibadur Rahman na Auliyaullah au Ibadullah na Auliyaullah. Ibadullah mausufuna wamesifika bisakinati, kwa as-sakina. As-sakina Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an, katika mawadhi mukhtalif katika Al-Qur'an Al-Karim. Faanzala Allahu sakinatahu alayhim wa anzala as-sakinata. Katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maudhi khaswa ndio sakina inashukishwa katika jihadi, watu wakichoka, katika futuhati, katika nasri, ndio sakina zinashukishwa kwa ule wakati. Lakini ibadullah wanatembea katika sakina muda wote. Subhanallah. Yani ile sakina, ule utulivu. Haya, sitakupa mfano utulivu. Hapa tuko na sakina kidogo hapa. Kwamba leo tuko hapa katika msikiti kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema majtamaa baitu majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashukishia wao sakina. Sasa hii ni sakina, sakina muakkata, sakina kwa wakati maalum. Lakini hapa tulipo sasa hivi tumetulia, hakuna mtu anazungumza, watu wote wamelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wote wako katika tawajuhu na ni amri ya Mwenyezi Mungu, alaikum bisakinati wal waqar. Mkija msikitini, Mtume salama asema msikimbie, Wa atuha wa antum tamshuna, tembeeni kawaida. Wa alaikum bisakinati walwaqar, na muwe na utulivu. Asakina, muwe na waqar na utulivu. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu. Ilikuwa masahaba walikuwa kimbilia swala, Mtume akamwambia la, tembeeni polepole. Fama adraktum, mkidiriki swala fasallu, ile mliopata katika swala fasallu. Wama fatakum, na ile ambayo kwamba imewapita katika swala faatimu, timizeni. Ndio swala ikawekwa, hakuna mambo ya kukimbilia. Kuna wengine utakuwa unaswalisha hapa, mtu afikiri Allahu Akbar, basi inabidi na wewe sasa uvute vute umgoje. La, swala ni Mwenyezi Mungu ameweka katika hii, yani hii ni rukhsa, ni rukhsa. Wa alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, tumieni zile rukhsa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika sasa utaona hapa tuko na utulivu ambao kwamba sakina ya muda maalum. Tukitoka hapa sakina bup ishapotea, ama atoke shetani mmoja avuruge hapa bup, sakina ishapotea. Kwa hivyo ni sakina katika wakati ukisoma Qur'ani kuna sakina, wakati ukitafanya adhkar kuna sakina, ukifanya zile amali usiku kaamka kuswali qiyamul layli kuna sakina. Lakini wale ibadur rahman, wale auliyaullah wako na sakina ambayo kwamba ni mudawama, sakina tu daima, sakina yenye kudumu. As-sakinatu walwaqar watawadhu lillah wa liibadihi, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatembea kwa tawadhu kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutawadhiina lillahi wa liibadihi, wanatawadhu, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile wanatawadhu kwa ibadullah, wakiwaona ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanafanya tawadhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Hii kalimatu haun amefasiri Ibn Abbas, anasema haunan bimaana sakinati walwaqar, ni utulivu, ni sakina na waqar na upole ambao kwamba unapatikana katika, tena dhahiri yake ulama wanasema hata katika almashi, kutembea, na ndio wakasema sayyidun au sayyidun dhihkuhu tabassumu walmashyu alhuwaina wa naumuhu alighma'u. Yule alipomsifu Mtume sallam asema nabiyun ambaye kwamba si dhihkuhu tabassumu, kucheka kwake ni kutabasamu, kusema ile kucheka. Mtume sallam alikuwa akismaili, asema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Mtume hakutaka, bali kucheka imekatazwa katika Al-Qur'anul Karim, falyadhaku qalilan waliyabku kathira. Mtume sallam asema law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, ile dhihki, ile kathratu dhihki. Mtume sallam asema alaikum, na tahadharisha nyinyi bikathrati dhihki, kucheka sana, fa innaha tumitu alqalb, kucheka sana mpaka mtu anapasuka, ile tumitu alqalb. Lakini mtu anasmile, anafurahi. Uislamu haukataza watu kufurahi, lakini dhihki, vicheko visipite kiasi. Kwa hivyo utaona imefasiriwa hii Mtume salama katika usafi zake ilikuwa sayyidun dhihkuhu tabassum, Mtume akicheka na tabassum, wal mashhul huwaina, na akitembea anatembea huwaina. Huwaina maana yake anasema kama kaannahu yanzilu fawqa aljabal, kama kwamba anashuka kutoka juu ya jabali, maana yake anatembea hivi. Wewe hata ukajifanya huwezi kutembea, kwa sababu anatembea yani mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, yani kwa kutembea. Lakini sisi tunachanganya ile miendo sababu hatujapata hiyo sifa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ay yani biduni bisakinatin wa tumaaninatin duna takabburin, wanatembea kwa utulivu na tumaanin na sakina. Hakuambia utembee polepole mpaka kwamba sasa ukisukuma unaanguka la. Huu ni mwendo khas wa ibadullah na ibadur rahman. Wa idha khatabahumul jahilun ay idha jadalahum ahlu safahati wadhalalati waljahl qalu al-isaati bil yani qabalu al-isaata bil ihsan. Wale ahlu dhalal na ahlu al-batil na ahlu al-jahili wakiwaqabil, basi qalu salaman, husema salaman, ay qabaluhum bil ihsani, qabalu al-ihsani bil qabalu al-isaati bil ihsani, yani wanaukabili ule uovu wa watu bil ihsani, kwa wema na uzuri. Yani na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha marru billaghwi marru kirama, wale watu wema wa marru billaghwi, wakipita katika uovu marru kirama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi. Yani Mwenyezi Mungu ametufundisha. Kuna Mtume salama alituambia kwamba mkikaa katika masaki ni zile maskani zenu zile, basi fa'atu tariqa haqqahu, mupatie ile njia haki yake.
Kwa hivyo kuna hali ambayo kwamba ya kukaa katika maskani na kuna hali ya kutembea katika barabara, zote ni zile hukuku. Kwa hivyo hawa wa idha khatabahumul jahiluna, wakiwaambia wao maneno ime ni mazuri au mabaya, mukabala wake qalu salama. Hali kadhalika vile vile sifa ya pili almuhafadhatu ala salawati au salati wa qiyami al-layl, sifa yao. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl. Ukitaka kujua mu'min ambaye ni ibadullah, ni waliyullah, basi angalia kwa qiyamul layl. Hii ni miza haswa au ni sifa haswa, kila mmoja ni mizani haswa, kila mmoja ajipime kwamba mimi ni walii wa Mwenyezi Mungu ama si walii wa Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano. Mitume alayhi salatu wassalam, utaona katika al-awamir al-ula, katika awamiri za kwanza, katika awamiri nubuwa, katika awamiri za utume, Mtume sallama baada ya kuambiwa ya ayuhal mudaththir, sura ya pili ya ayuhal muzammil. Maana yake ulama wanasema mudaththir ni suratul nahar, ni sura ya mchana. Kama umelala jifungue, jifunue. Hali kadhalika qum fa'andhir, usimame uende kutoa da'wa, wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Wanasema suratul nahar, sura ya mchana. Lakini vile vile suratul muzammil wanasema ni suratul layl, ni sura ya usiku, sura ambaye ya maisha ya Mtume sallallahu katika usiku. Ndio Mwenyezi Mungu asema ya ayuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila. Mufassiruna wanafasiri wanasema kwamba qiyamul layli ni fardhi kwa mitume kulingana na hii aya na kulingana na hii sura, kwamba qiyamul layli kwa mitume ni nini? Ni fardhi. Kisha utaona katika aya ya mwisho ambapo kwamba ni aya kama kwamba ndio ndefu katika hizi aya, imehalifu kabisa, lakini kwa sababu kuonyesha umuhimu wake. Wale ulama wa lugha wanasema yani kitu chochote kikizidi fa innama yadullu ala ziyada, ziyadatu fa innama yadullu ala ziyadati almaana. Kila ikizi hata nukta moja ikizi katika hata ile tumesoma baina taqdim wa ta'khir, wajaa min aqsa almadinati rajulun wajaa rajulun min aqsa almadina, baina taqdim wa ta'khir kuna maana, baina kutumia ismu jami taksiri na jamu almuannath salim annabiyina wal anbiya kuna maana, bighairi haqqi na bighairi alhaqi zote zina maana katika tafsiri Qur'an. Ulama anasema hii aya kama aya katika aya adhim ama aya kubwa katika ayati ni sura ayatu dain, aya dain. Aya dain inasemekana ina mimu nyingi ile aya. Ile aya ambayo kwamba ni katika ayati al-khawatim suratul Baqara ndio aya ndefu. Mbona imetaja ayatu daini ndio imekuwa ndefu? Nasema ile aya ina umuhimu wake katika muamala wa Mwenyezi Mungu na muamalatun nas au muamalatul khalqi. Ndio maana ikawa ni aya ndefu, ina maana yake. Hali kadhalika hii aya utaona imerefuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaeleza namna gani waumini wanafaa wasimame qiyamul layl, lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alima an sayakunu minkum mardha, hamwezi kusimama usiku mzima. Lakini mtume alikuwa akisimama usiku mzima na kesho na kesho kutwa. Mtume vitu ambavyo kwamba alikuwa akifunga fuliza ni qiyamul layl, akifuliza ni saumul wisal. Kwa hivyo kulingana na utume wake, kulingana fa inna Mtume salama asema haki yangu mimi Mwenyezi Mungu ananilisha na ananinywisha, si kama ana lastu hayatikum, mimi si kama nyinyi. Kwa hivyo wanasema ya kwamba kulingana na hii aya na kulingana na hii aya ya mwisho ni kwamba qiyamul layli kwa mitume ni wajibu, na hali kadhalika ni sunna muakkada kwa nani? Kwa waumini. Na ndio Mtume salama asema yani afdalul a'mali, amali bora baada alfaraidhi, baada ya sala ya faradhi, qiyamul layl, ni kusimama usiku. Sasa hii ulama na auliya wanapimana nguvu kupitia qiyamul layl. Sasa wewe huo wilaya wako ambao kwamba hauna qiyamul layl utatuambia, lakini tunaofahamu sisi mtu ambaye kwamba ni walii wa Mwenyezi Mungu na ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni ibadur rahman, mizanu yake ni qiyamul layl. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni hadithi al-Qudsi iliyosema na Jibril alayhi salam, wa'lam anna sharafa al-mu'mini qiyamuhu bil-layl, hakika utukufu wa mu'min ni kule kusimama kwake usiku. Hizi auswafa ambazo kwamba zimebaki insha Allah taala kulingana na wakati kwamba umetumalizikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, tutaeleza katika al-khutba ambazo kwamba zitakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa aulia wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Huu umri tuliobaki atupe ausafu ambazo kwamba ni hizi sifa za auliyaullah na ibadullah inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuende tukusanyike pamoja na ibadur rahmani na ibadullahi na auliyaullahi siku ya Kiyama inshallah. Wa hasuna ulaika rafiqa. Taqabbal Allahu minni wa minkum. Assalamu alaykum wal afwa minkum.